Pingamizi la upande wa Jamhuri juu ya ucheleweshaji wa nyaraka lililoletwa mahakamani limetupiliwa mbali kwa kile kilichoelezwa kuwa mlalamikaji hajaathirika kwa namna yoyote juu ya ucheleweshwaji huo, hivyo kesi ya msingi inatarajiwa kusikilizwa Mei 29 mwaka huu. Katika kesi ya msingi shauri namba 21 la mwaka 2022 kuhusu maombi ya mapitio ya sheria dhidi ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii GN namba 421 la mwaka 2022 kuhusu ardhi ya vijiji vya Loliondo kuwa pori tengefu la Pololeti, ambapo waleta maombi watano kutoka vijiji vilivyoathirika wanaiomba mahakama iagize serikali kuondoa zuio dhidi ya wananchi kuingia eneo la kilomita 1500 ambalo wamekuwa wakilitumia kwa ajili ya malisho ya mifugo yao, lakini pia shughuli za kiimani. Sambamba na hilo, wameiomba mahakama itengue tangazo la serikali yaani GN namba 421 la Juni 2022 kuwa ni batili na limetangazwa kinyume cha sheria kwani halikuwashirikisha wananchi kama sheria inavyotaka.
Asante, naitwa Dennis Moses, ni wakili, na leo mahakamani ilikuwa ni uamuzi mdogo wa pingamizi la awali ambalo tarehe 4 mwezi wa 5 upande wa wajibu maombi, yani upande wa serikali, wameleta pingamizi la awali kwamba hawajapewa nakala ya maombi ndani ya muda. Kwa hiyo siku hili ilikuwa ni kusikiliza tu hilo pingamizi, lakini leo mahakama ilikuwa inatoa uamuzi juu ya hilo pingamizi, na kwa uamuzi wa mahakama ni kwamba iliona kweli ni kwamba kuwapa watu nakala ya uamuzi ndani ya muda ni takwa la kisheria, lakini imeenda mbali zaidi kwamba mtu anayelalamika kusema hajapewa nakala ya maombi haitoshi tu kusema hivyo, lakini pia aseme ameathirika namna gani kwa kutokupewa kwa wakati. Na kwa kuangalia zaidi takwa la kisheria ambalo sasa hivi linataka mahakama lisifungwe sana na ufundi wa kisheria, cha zaidi zingatie haki pala ambapo wale watu wanaodai haki mahakamani wasishindwe kuja mahakamani kwa sababu ya mambo ya kiufundi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba pingamizi la wajibu maombi limetupiliwa mbali na watasikiliza kesi ya msingi tarehe 29 mwezi wa 5 2023.
Naitwa Joseph Oleshangai. Kesi ilikuja kwa ajili ya hukumu leo, hukumu ndogo niseme hivyo, kutokana na mapingamizi ambayo yaliwekwa na mawakili wa serikali kwamba walipewa hizo nyaraka nje ya muda. Tumesikiliza hukumu na mahakama kwa maoni yetu imetoa maamuzi ambayo nadhani yako sahihi. Awali pingamizi la msingi hasa lilikuwa ni kwamba nyaraka zilipelekwa nje ya muda, na kama mtakumbuka kwa siku ya kusikiliza nyaraka zilipelekwa mahakamani tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini zilibaki kwenye korido za mahakama walau mpaka tarehe 26 Januari, ambayo hoja ambayo tulileta ni kwamba isingewezekana kuipeleka kwa sababu hazina muhuri wa mahakama, hazina chochote. Kwa hiyo hata kama ilikuwa nje ya muda ambayo sheria inasema, ambayo ni kama siku 7, haikuwa makosa ya waleta maombi. Ilikuwa haiwezekani kuipeleka kwa sababu mpaka igongwe muhuri wa mahakama. Na kwa namna yote, pamoja kwamba sheria inasema lazima ipelekwe, kulikuwa pia na hoja kwamba lazima pia tuangalie maslahi ya umma, lakini pia haki ya watu kuja kuleta mashauri na yasikilizwe kwa mantiki yenyewe isikilizwe kuliko kumaliza tu kwa namna ambayo hasa pale ambapo anayelalamika hajaathirika namna yote kwa ucheleweshaji uliofanyika, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba serikali haikuathirika kwa namna yoyote na ucheleweshaji uliotokea kwenye korido za mahakama. Mwisho wa siku walipelekewa, na kwa mahakama imeona kulikuwa na hoja ya msingi kwenye hilo na imeamua kwamba kesi ya msingi isikilizwe. Na kwa hiyo tarehe 29 kesi itakuja kwa ajili sasa ya kusikiliza kesi yenyewe ya msingi ambayo wananchi wanalalamikia masuala kadhaa. Wanalalamikia kwamba utengenezwaji wa pori Tengefu la Pololet, kwa sababu ni pori, maanake kuna kesi mbili hapa, kuna ya pori tengefu lakini kuna ya game reserve ama pori la akiba kwa Kiswahili. Wananchi wanasema, walalamikaji, kwamba utengenezwaji wa hii pori tengefu la Pololet imekiuka sheria. Sheria imempa mamlaka waziri ama kutengeneza ama kuendeleza zilizokuwa game controls ambazo zilikuwepo tangu mwaka 51. Sisi tunadhani na wateja wetu wanaamini hivyo na nadhani wako sahihi kwamba hii Pololet iliyokuja serikali wametengeneza kwenye wrong premise. Wanadhani iliyokuwa game control inayoitwa Loliondo was in force, ilikuwa bado halali. Sisi tunadhani sio, na nadhani hiyo sasa ndio hoja tutakayokuja kuileta mahakamani. Lakini pia namna ilivyotengenezwa imekiuka taratibu, imekiuka haki za binadamu, imekiuka kila kitu ambacho unaweza ukadhani inaweza kukiukwa.